Tushirikishane tone la upendo. Wapendwa Padre Reginald, Thomas na Adolf, tunayo furaha kubwa leo hii kama shirika la misionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo province ya Tanzania kuwa pamoja nanyi na kumshukuru Mungu pamoja nanyi mnapofikisha miaka 25 ya upadre, pamoja na Padre Jenes Mahedi ambaye kwa sababu zilizojuu ya uwezo wake ameshindwa kujumuika nasi. Tuwapongeze hawa mapadre. Tulimwomba Baba Askofu Mkuu ruhusa ya kufanya ibada hii katika jimbo lake na katika parokia hii, kisha tukamwalika awe pamoja nasi. Majuzi akatoa udhuru kwamba hataweza kufika na akaniagiza niadhimishe misa hii kwa niaba yake. Lakini mimi nilijiona kama sitoshi sana kuiadhimisha, nikaomba mojawapo hawa ndugu waamue nani kati yao waadhimishe na kuhubiri. Lakini baadaye wakaniambia nifanye vyote. Basi nimekubali kama mdogo wao kwa utii. Na nimechagua masomo tuliyosikia jana. Labda baadhi yenu kama mlisikiliza kwa makini masomo ya jana, mnaweza mkafikiri labda wasomaji wamekosea wakafikiri leo ni Jumapili ya jana. Au najua kuna watu hapa watafikiri labda nimeshindwa kuandaa mahubiri ya leo nikaamua nirudie yale ya jana Kwa bahati nzuri jana sikuhubiri. Haki ya Mungu kweli nilikuwa sehemu ambayo kulikuwa na mapadre wengi, kwa hiyo hata sikuwa nimejiandaa kuhubiri kwa siku ya jana. Lakini niliposikia, nilipokuwa napitia masomo haya niliona kwamba yanafaa kwa siku ya leo. Hasa masomo mawili ya kwanza, lakini hata Injili. Na basi ningependa tutafakari hasa kuhusu nguvu na udhaifu, kuwasaidia hawa ndugu zetu, kutusaidia sisi mapadre, watawa pamoja na waamini wote kuhusu nguvu na udhaifu tulizo nazo na namna ambavyo tunapaswa kutuelekeza kumfikia Mungu, lakini hasa sisi mapadre, sisi watawa, sisi tuliowekwa wakfu kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Kwa hiyo ningependa tumtafakari kwanza Ezekiel, alafu Paulo, Ezekiel nabii, alafu Paulo mtume, alafu baadaye tumtazame baba yetu Mtakatifu Gaspari del Bufalo kwa sababu hili ni shirika lake, na mwisho tumtazame mama yetu Bikira Maria. Somo la kwanza limetoka kitabu cha nabii Ezekieli. Ezekieli ni mojawapo wa manabii wakubwa. Ezekieli alikuwa ni mtoto wa kuhani. Kuwa mtoto wa kuhani maana yake ilikuwa ni kutoka katika familia yenye hadhi ya juu. Kwa hiyo bila shaka alikuwa anajisikia kwamba anatoka katika ukoo wa pekee. Na basi anaitwa kwa kazi maalum ambayo sio rahisi. Na sura hii ya pili tuliyosikia ni mwanzoni mwanzoni mwa wito wa Ezekieli. Na Mwenyezi Mungu anapomwita Ezekieli anatumia neno mwanadamu. Neno hili limetumika kusudi kuonyesha udhaifu alio nao. Mwanadamu ni kitu frail, ni kitu dhaifu, ni kitu ambacho hakijui hatima yake, ni kitu ambacho kinategemea kudra. Na Mwenyezi Mungu anamchagua Nabii Ezekieli akimuita mwanadamu. Hamwambii kwamba wewe mwenye nguvu nenda ukafanye kazi hii. Hamwambii kwamba wewe utaweza kuangamiza wote wanaonipinga. Anatumia udhaifu wake, anamwambia mwanadamu nenda. Wakikusikiliza, wasipokusikiliza watajua kwamba nabii alikuwa kati yao. Kwa hiyo Ezekieli anatoka katika hali ya udhaifu wake kwenda kufanya hiyo kazi ambayo Mwenyezi Mungu amemwagiza afanye. Na hii basi, ndugu zangu, itukumbushe kwamba tunapotumwa hatutumwi kwa sababu sisi ni wa maana sana, sababu tuna nguvu sana, sababu tuna vipaji vya kipekee sana. Pengine kama Mwenyezi Mungu asingeanza kumwambia Ezekieli kwamba wewe ni mwanadamu, Ezekieli labda angesonga mbele kwa kiburi kwamba mimi natoka familia bora, kwa hiyo nisikilizeni, mimi ninachoambia sitoki katika familia kama za kwenu. Sivyo. Wito wa Ezekieli ni tofauti kidogo na wa Yeremia. Labda Yeremia kwa vile alikuwa mtoto Mwenyezi Mungu, kwanza akampa maneno malaini ya kumlainisha na Yeremia akakubali haraka. Mwenyezi Mungu alimwahidi Yeremia kwamba nitakuwezesha, usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Baadaye Yeremia alipofika kuanza kazi, akaanza kuogopa. Akamwambia Mungu umeniandaa. Lakini akaendelea kutiwa nguvu. Ezekieli anaambiwa tangu mwanzo kwamba wewe ni mwanadamu, wewe ni dhaifu, wewe nenda. Basi anafanya alichofanya.
Kama alifanikiwa, kama hakufanikiwa, sio jukumu lake. Na ndivyo tulivyo ndugu zangu. Labda tungeuliza katika kipindi cha miaka 25 mmefanikiwa, hamjafanikiwa? Jibu mtakalotoa sio la maana sana. Kitu cha maana ni kuwa waaminifu kwa kile Mungu alichotuambia tukifanye. Hata Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta alisema, sijatumwa kufanikiwa, nimetumwa kuwa mwaminifu. Hilo ndilo la msingi. Kuhubiri habari ya Mungu sio sawa na biashara ambayo tunatafuta faida. Ni kuwa mdomo wa Mungu. Mungu mwenyewe kwa wakati wake na kwa namna yake anajua. Na baada ya kumtazama Ezekieli ambaye alikuwa na nguvu hizo kutoka familia bora, lakini akakumbushwa kwamba ni dhaifu. Tujitazame sisi wenyewe, nguvu tulizonazo, labda historia yetu, tulikotoka, lakini pia tuthubutu kutazama udhaifu wetu, kwa sababu tusipotazama udhaifu wetu tutaishia kuwa na kiburi. Lakini tukitazama udhaifu wetu tutajua kwamba ni Mungu anayetuwezesha. Hata kama tumepata mafanikio, tutatafakari na kuangalia, nilifanikiwa, lakini kweli pamoja na mapungufu haya nilionayo, kweli sio mimi, ni Mungu. Na hapo Mungu atakuwa ametukuzwa na tutakuwa tumeepuka kiburi cha kujichukulia sifa na utukufu wa Mungu, ambaye yeye peke yake ndiye atakayetupa tuzo siku ya mwisho. Paulo mtume anaandika kwa Wakorintho katika somo tulilolisikia na ambalo kama nilivyosema tulisikia pia jana. Paulo analalamika kwamba Mwenyezi Mungu ameruhusu mwiba umchome mwilini, mjumbe wa shetani, na ameomba mara kadhaa kwamba mwiba huu umtoke, lakini Mungu hajaridhia mwiba huu umtoke. Tukisoma sura inayotangulia somo hili tulilolisikia, tutamwona Paulo ambaye anajisifu. Kwanza anaeleza safari ndefu aliyofanya, mawimbi aliyokutana nayo baharini, alivyoweza kuyashinda yote hayo, safari ndefu alizozifanya. Ni kama vile mwanajeshi anaelezea ushindi aliopata katika vita. Paulo anaeleza mambo hayo. Na muda mfupi kabla ya kuandika hiki alichoandika, anasema nini? Anajisifu namna ambavyo alipata maono. Anaongea mambo magumu ambayo hata hayaeleweki, hata mwenyewe hawezi kueleza kwa lugha ya kueleweka. Aliona mtu ambaye hajui kama si mtu au si mtu. Alifika sehemu ambayo hajui kama ni mbingu au si mbinguni. So hapo tutaweza kuona maneno anayotumia ni mystical language, ni zaidi ya fumbo, ni hali isiyoelezeka, ni kama vile alimuona Mungu. Sasa kama mtu amefikia hali kama hii, kweli anaweza kujisifu, nimeona maono ambayo nyinyi wote hamjayaona, ni kama vile nimekutana na Mungu uso kwa uso. Ndicho Paulo anachojaribu kusema muda mfupi kabla ya kuandika hiki alichokiandika. Lakini baadaye, baada ya kueleza sifa zote hizo alizonazo, anasema nini? Ninao udhaifu mwilini mwangu. Kuna mwiba, mjumbe wa shetani ambaye nimelalamika mara nyingi, nimemlilia Bwana, lakini Bwana amesema neema yangu yatosha Paulo. Mwiba huu ni nini? Hakuna mtu mwenye uhakika ni kitu gani. Wataalamu wa maandiko matakatifu wamekuja na mawazo tofauti tofauti, lakini ya kwanza mpaka ya tatu, akina Mtakatifu Ireneo, Mtakatifu Agustino na wengineo, ambao wanadhani kwamba anachokisema Paulo ni shida iliyokuwa katika mwili wake, labda ugonjwa au labda ya hali ya udhaifu fulani katika mwili wake ambayo ilikuwa inamzuia kuhubiri kwa ufanisi kama ambavyo angetamani, na anaona huu ni mwiba na analalamika. Mtaalamu mwingine ambaye sio Mkatoliki, William Barclay, yeye anasema labda Paulo anacholalamika hapa ni namna mwili wake ulivyokuwa, kwamba Paulo mwili wake alikuwa kama haujakamilika, yani alikuwa kama mlemavu, na pengine hata kuongea alikuwa hawezi vizuri, pamoja na akili zake nyingi alizokuwa nazo alikuwa hawezi kuzungumza vizuri. Na watu wangetaka mtu wa kuhubiria kwanza awe na muonekano mzuri, aweze kuzungumza vizuri, na wangemsikiliza labda kwa urahisi. Sasa hiki kwa Paulo kilikuwa ni kikwazo, na alilia kwa Bwana na Bwana akamsikiliza. Kwa kweli hatujui hasa ni mwiba gani anaozungumza Paulo, lakini tuelewe kwamba alikuwa na udhaifu uliokuwa unamfanya awe mnyenyekevu, uliokuwa una sio tu unyenyekevu, uliokuwa una humiliation, uliokuwa unamdhalilisha, na alikuwa anaona kama kikwazo cha kufanya kile ambacho Bwana anataka kukifanya, na ambacho aliona kama yeye mwenyewe basi sio chombo cha kutosha kuhubiri Injili kwa sababu ya huu mwiba. Ndugu zangu, mwanzoni nimesema tuangalie nguvu na udhaifu.
Nguvu za Paulo ni zipi? Tayari tunazifahamu na nimeshazisema, ambazo alihubiri, aliziandika kabla hajaandika hiki tulichokisikia. Paulo alikuwa na akili nyingi. Hakuna mtu aliandika katika Agano Jipya kama Paulo. Hakuna mtume aliyesafiri mwendo mrefu kama Paulo kuhubiri Injili. Hakuna mtume aliyefanya kazi kama Paulo. Kwa hiyo kama ni nguvu kweli alikuwa nazo. Lakini udhaifu wake ndio huwa anaotuambia, lakini hauweki wazi. Lakini anatuambia vizuri. Udhaifu huu ni kusudi kazi ya Mungu ionekane. Vinginevyo ingeonekana ni kazi ya Paulo kama angekuwa mkamilifu. Na anamshukuru Mungu na anaukubali. Sio tu anaukubali udhaifu huo, bali anaufurahia. Anaufurahia kwa nini? Anaufurahia kusudi Mungu atukuzwe. Huyu ndiye Paulo. Ndugu zangu wa misionari wa Damu Azizi, kama tuliokuwa mafungo mwaka jana mtakumbuka, tulifungishwa na padre mmoja Ricardo Maria. Akatupa mfano wa kijana, sikumbuki kama ni kijana padre au ni kijana mseminari, ambaye alikwenda kwake kumweleza magumu aliyokutana nayo, alikuwa anakutana nayo katika utume wake, ambao ilikuwa ni kama mwiba, kama kikwazo. Na akawa anamwambia, sasa nifanyeje? Akawa yule padre akampa ushauri wa namna ya kukubali, kuvumilia, kuubeba huo msalaba. Mwisho kijana akasema, basi nitaubeba tu hivyo hivyo. Padre Ricardo akamwambia, sio hivyo hivyo, upende. Upende huo mzigo, upende huo msalaba, kwa sababu ni sehemu ya wito wako. Huo ndio unaokufanya uwe mfuasi wa Kristo, na hatimaye kama utafanikiwa katika utume wako, Kristo ndiye atakayefanikiwa, kwa sababu sio wewe, udhaifu wako usingekuruhusu ufanikiwe. Kwa hiyo tuna nguvu, lakini tuna udhaifu. Mungu anatuwezesha, lakini hapo hapo Mungu anatuonyesha kwamba ni yeye anayefanya. Ni sisi, lakini bila Mungu hatuwezi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunasema haya kwa sababu gani? Kusudi wakati mwingine tusiwe na kiburi tunapoona pale tulipofanikiwa. Lakini pia kusudi tusikate tamaa tunapoona kwamba kuna mwiba, kuna kikwazo, kuna kigingi. Nijue kwamba Mungu anaruhusu. Paulo amemtaja shetani katika kikwazo hiki. Mungu ameruhusu, lakini shetani anaweza kutudanganya tukafikiri kwamba huo ni uovu. Tukivaa miwani ya shetani tutaanza kufanya mambo ya ajabu. Tutaona ni ushirikina, tutaona mambo, tutafanya vituko, tutakuwa watu wa ajabu. Lakini tukivaa miwani ya kimungu tutaona kwamba hii ni njia ya baraka. Kwa hiyo Paulo anajua kwamba shetani anavizia kutumia vibaya hicho kikwazo, lakini yeye anajua kwamba Yesu atamwezesha kukitumia vizuri. Ningependa pia tutafakari kuhusu baba yetu Mtakatifu Gaspari ambaye ndiye mwanzilishi wa shirika letu. Na kwa kweli hata yeye kama Paulo alikuwa na mwiba, alikuwa na vishawishi, alikuwa na vikwazo vingi, pamoja na kwamba alikuwa na nguvu. Asingekuwa na nguvu asingeweza kuanzisha ile shirika. Lakini alikuwa na vishawishi vingi. Kikubwa ambacho ndugu zangu wa misionari tunakikumbuka na ambacho bila shaka kilitikisa maisha yake ni kule kutakiwa kula kiapo cha kukubaliana na serikali dhalimu ya mtawala Napoleon. Ulaya ilikuwa inavamiwa na mtawala wa Ufaransa Napoleon. Alikuwa anataka aitawale Ulaya na hata Baba Mtakatifu awe chini ya utawala wake. Na mapadre walitakiwa waweke sahihi kwamba sisi tutakuwa chini ya mtawala Napoleon wa Ufaransa. Waliokataa waliwekwa gerezani. Gaspari alikataa, hivyo akachukuliwa gerezani tangu mwaka 1810 mpaka mwaka 1814 akakaa gerezani, wakimfuata tena na tena, wakimuomba kubali, alafu utarudi kazini, utaendelea na kazi, lakini uwe mtii kwa mfalme. Akakataa. Miaka 4 ya kukaa kifungoni. Gaspari kama Ezekiel naye alikaa kifungoni, alikaa uhamishoni. Gaspari kama Ezekiel alikubali kukaa kifungoni, kukaa uhamishoni. Gaspari akiwa uhamishoni, akiwa kifungoni, ndipo alipoweza kukoleza hasa ibada yake kwa damu takatifu ya Yesu. Haikuwa miaka 4 ya kupoteza, ulikuwa ni mwiba, ulikuwa ni mateso, lakini shetani hakumweza. Ikawa ni fursa kwake ya kuelewa vizuri zaidi undani na thamani ya damu takatifu. Na alipoachiwa ndipo akatoka na moto moto, na baada ya miaka michache akaanzisha shirika hili lililostawi popote duniani. Kwa hiyo baba yetu Gaspari, kama hawa wawili waliotangulia, na yeye pia amekubali madhaifu yake kusudi nguvu ya Mungu ionekane. Na zile nguvu alizompa Mungu basi akazitumia vizuri bila kiburi.
Ndugu zangu mnaoadhimisha miaka 25 ya upadre, basi bila shaka kila mmoja anaweza akatazama madhaifu yake na nguvu zake kwa miaka 25 iliyopita na kupata nguvu mpya ya kusonga mbele. Kadhalika na sisi wote. Sio mpaka tufike miaka 25 ya utawa, ya ndoa, ya nini. Sasa hivi tunaweza kufanya tathmini na kujifananisha na hawa, kuangalia nguvu zangu na udhaifu wangu. Ni wapi udhaifu wangu ulinigeuza nikawa mali ya shetani badala ya kutumia kama fursa ya kuwa mwaminifu kwa Mungu? Na mwishoni basi tumtazame mama yetu Bikira Maria, sababu kama watakatifu wengine wote walivyo na kama waanzilishi wengi wa mashirika walivyo, kadhalika na baba yetu Mtakatifu Gaspari alituagiza tuwe na ibada ya pekee kwa mama yetu, mama wa damu azizi. Yeye hatuthubutu kusema kwamba alikuwa na udhaifu, lakini kwamba alikuwa na magumu, hiyo hatukwepi kusema. Iko wazi hata katika maandiko matakatifu. Maswali mengi tangu mtoto anazaliwa, tangu hata hajazaliwa, anaanza kujiuliza maswali mengi kuhusu huyu mtoto atakayezaliwa. Lakini anamtegemea Mungu na yote yanakuwa sawa. Fikiria kwa mfano akiwa Bethlehem, wanaleta zawadi nzuri, walau nzuri zilikuwa mbili. Nyingine moja ilikuwa ya ajabu, manemane, mafuta ya kumpaka marehemu. Mtoto amezaliwa alafu analeta mafuta ya marehemu, wanaleta manukato ya kupaka mwili wa marehemu. Huyu mama aliwaza kitu gani? Atakuja kukumbuka. Kuna padre wetu mmoja mwanashirika ambaye ameandika katika article yake, hii zawadi ya manemane atakuja kuikumbuka akiwa chini ya msalaba. Mwanae yuko msalabani, anaanza kukumbuka kwamba walinipa zawadi siku aliyozaliwa, sasa muda wake wa kumpaka umefika. Nataka kusema nini? Nataka kusema huyu mama alikuwa mwaminifu tangu mwanzo mpaka mwisho. Hakuna siku aliyotetereka katika mbio yake. Hakuna siku aliyofikiri kwamba Mungu anamwandaa. Hakuna siku aliyolalamika kwamba kuna mwiba wa shetani katika mwili wake. Yote kwake yalikuwa ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, na makwazo yote yaligeuzwa yakawa neema. Na basi tunaambiwa hasa sisi mapadre, maisha yetu ya kiroho lazima yazaliwe na huyu mama. Lazima tujikabidhi kwake, kwa sababu yeye ndiye mfano halisi wa kile Kristo anachotaka tuwe. Tunaweza tukamtazama Petro, tukamtazama Paulo, tukawatazama watakatifu wengi, lakini bila kuzaliwa na huyu mama, bila kuwa watoto wake wa kiroho, kweli tunaweza tukaishia njiani na tukaishia kujigamba na nguvu tulizonazo na tukaacha kutumia madhaifu yetu kama sehemu ya kumtolea Mungu sadaka na kuruhusu Mungu kazi yake itumike katika udhaifu wetu. Tunawapongeza sana mapadre. Tumsifu Yesu Kristo.